Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 519 bilioni 316 milioni 801 elfu kwa ajili ya fungu 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo shilingi 480 bilioni 474 milioni 878 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 38 bilioni 841 923 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo bajeti ya maendeleo inajumuisha ongezeko la fedha za utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Aidha, kupitia tume ya UNESCO, yani fungu 18, Bunge liliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 2 679 elfu na 73 679 milioni na 73 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo yanajumuisha shilingi bilioni 1 146 milioni 780 elfu za mishahara na shilingi bilioni 1 532 milioni 293 elfu za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/2022 Wizara kupitia fungu 46 ilitarajia kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 540 943 milioni na 8,495.63, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 8 680 milioni 999 elfu zilipangwa kukusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 532 262 milioni na 13,495.63 zilipangwa kukusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2022 wizara imekusanya shilingi bilioni 415 796 milioni 161 elfu 776.80 sawa na asilimia 77 ya makadirio, ambapo shilingi bilioni 7 622 milioni 836 elfu 164 zimekusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 408 172 milioni 325 elfu 612.80 zimekusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2022 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 396 962 milioni 728 elfu 624.62 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kupitia fungu 46 ambazo ni sawa na asilimia 83 ya bajeti. Aidha, kupitia tume ya UNESCO fungu 18 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 723 milioni na 3183.30 sawa na asilimia 76 ya bajeti yote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo hadi kufikia Aprili 2022 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 994 711 milioni 772 elfu 676.29 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambazo ni sawa na asilimia 96 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 684 470 elfu 232 470 milioni 282 elfu 276.01 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 310 241 milioni 540 elfu 400.29 ni fedha za nje. Aidha, kiasi cha fedha za nje kinajumuisha shilingi bilioni 64 297 milioni 963 elfu na 57.282 kwa ajili.
Mheshimiwa Waziri, hebu subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, humu ndani mazungumzo yamekuwa ni mengi mno, na hotuba hii ya bajeti ya wizara zote zinatakiwa wajumbe wabunge mzion ili muweze kueleza wananchi wenu. Asikiwa kila mtu anazungumza kwa sauti kubwa, niwaombe tuzingatie maelekezo ya kiti. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2021/2022 kwa kuzingatia vipaumbele vyake. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19 mpaka 69 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Ili kufikia azma, serikali imeandaa miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu msingi kwa lengo la kuimarisha mahudhurio ya wanafunzi na kuboresha ujifunzaji. Aidha, inaendelea kukamilisha miongozo mingine ikiwemo mwongozo wa viwango na uendeshaji wa elimu ya awali, National Operational Guidelines and Minimum Standards for Pre-Primary Education, pamoja na kiongozi cha utekelezaji wa mwongozo huo, mwongozo wa uanzishaji, usimamizi na uendeshaji wa vituo shikizi vya shule na mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha utoaji wa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, serikali imeboresha utekelezaji wa miongozo ifuatayo: mwongozo wa utekelezaji wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala, mwongozo wa kutoa huduma kwa wanafunzi katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala na mwongozo wa uwezeshaji katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Utekelezaji wa miongozo hiyo umewezesha kuwarejesha shuleni wasichana 3333 ikilinganishwa na lengo la kurejesha wasichana 3000 walioacha shule kwa sababu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha elimu msingi inatolewa kwa usawa na kuzingatia malezi bora na usalama kwa mtoto shuleni, serikali imetekeleza yafuatayo. Inaendelea na ukamilishaji wa mwongozo wa programu ya shule salama. Vilevile inaendelea kutekeleza mkakati wa kuongeza udahili wa wasichana katika shule za sekondari. Pili, imechapa na kusambaza miongozo ya kutoa ushauri, nasaha na unasihi nakala 44,400 ambayo itasaidia walimu kutoa huduma ya ushauri na unasihi kwa wanafunzi, na imetoa mafunzo kuhusu huduma malezi, unasihi na ulinzi wa mtoto shuleni kwa walimu 243 wa shule za msingi na sekondari kutoka katika maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa na mafunzo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji katika elimu kwa lengo la kuongeza fursa za utoaji wa elimu bora nchini. Mafanikio ya uwekezaji katika elimu ni kama ifuatavyo. Moja, usajili wa shule 741 ikilinganishwa na lengo la shule 550 zilizolengwa kama ifuatavyo: shule za awali pekee zisizo za serikali 33, shule za awali na msingi 511, sekondari 196 na chuo cha ualimu kimoja kisicho cha serikali. Na pili, kuwezesha ujenzi wa shule mpya 175 ambapo ujenzi wa shule 33 umekamilika na ujenzi wa shule 143 za sekondari upo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Aidha, imewezesha ujenzi wa madarasa 3283, mabweni 112, ofisi 10, matundu ya vyoo 8096, usimikaji wa vifaa vya kunawia mikono na ununuzi wa matenki ya kuhifadhia maji safi katika shule 235. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa elimu msingi nchini, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewezesha ununuzi wa magari 187 kwa ajili ya maafisa elimu msingi katika halmashauri 184 na magari matatu kwa ajili ya baraza la mitihani. Aidha, imeendelea na taratibu za ununuzi wa magari 185 kwa ajili ya maafisa elimu sekondari nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari kwa lengo la kuimarisha uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Serikali imeendelea pia kuimarisha huduma za maktaba nchini kwa lengo la kuhamasisha ari ya Watanzania kupenda kujisomea na kuelimika. Katika kufikia azma hiyo, imefanya ukaguzi na kutoa ushauri wa usimamizi na uendeshaji wa maktaba 13 zikiwemo maktaba ya mikoa ya Singida, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Dodoma, Ruvuma, Mbeya, Kagera, Morogoro na Iringa, pamoja na maktaba ya wilaya ya Mbulu na maktaba ya kijiji cha Mbwera iliyopo wilaya ya Hai. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa elimu ya msingi na sekondari nchini kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imeandaa mfumo wa kielektroniki wenye moduli, miongozo na vitabu mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia kwa njia ya mtandao utakaotumika kutoa elimu endelevu kwa walimu kazini, na imeboresha maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kuongeza uwezo wa kubeba maudhui katika miundo mbalimbali na kuongeza baadhi ya vitabu ambavyo havikuwepo. Maktaba hiyo inapatikana bure kwa anwani https://ol.tie.go.tz ambayo imerahisisha upatikanaji wa vitabu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kusimamia upimaji na tathmini ya wanafunzi wa elimu msingi, sekondari na vyuo vya ualimu hapa nchini. Serikali imeendelea kukusanya maoni kuhusu mitaala inayotumika katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu kutoka kwa wadau wa elimu, ambapo hadi sasa jumla ya wadau 103,000 210,000 wametoa maoni. Wadau walioshiriki katika kutoa maoni ni pamoja na waheshimiwa wabunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, taasisi za kidini, taasisi binafsi, wataalamu mbalimbali wa elimu na wananchi kwa ujumla. Aidha, maoni hayo yamekusanywa Tanzania bara na visiwani na yatazingatiwa wakati wa uandaaji wa mitaala mipya itakayowajengea wanafunzi ujuzi na maarifa yanayoendana na mahitaji ya jamii katika nchi, kikanda na kimataifa. Vilevile, mitaala hiyo itawezesha kuandaa wanafunzi kuendelea na ngazi ya elimu inayofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za elimu ya ualimu kwa udahili wa jumla ya wanafunzi 19,314 kwa ngazi ya astashahada na stashahada, ambapo vyuo vya ualimu vya serikali vilidahili wanafunzi 19,178 na visivyo vya serikali vimedahili wanafunzi 136. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika vyuo vya ualimu kwa kujenga upya vyuo vitatu ambavyo ni Sumbawanga, Dakawa na Mhonda. Vilevile imeendelea na ujenzi wa chuo kipya cha ualimu Ngorongoro kitakachokuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 400. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha utendaji wa kazi kwa wakufunzi kwa kutoa mafunzo kuhusu ufundishaji na ujifunzaji wa somo la hisabati, sayansi na tehama kwa wakufunzi 355. Aidha, imetoa mafunzo kuhusu uzalishaji na uendeshaji wa vituo vya walimu kwa walimu wawezeshaji 30,490 wakiwemo walimu wa elimu ya awali na msingi 26,657, walimu wa elimu maalum 1882 na wawezeshaji wa MEMKWA 1951. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha uendelezaji wa elimu msingi na sekondari nchini unafanyika kwa kuzingatia usawa, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeandaa mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026 pamoja na kuzalisha nakala kwa maandishi ya kawaida, maandishi nukta nundu na maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu, na imenunua viti mwendo 365 na vishikwambi 285 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na viziwi walioko katika shule za msingi na sekondari. Aidha, imenunua na kusambaza vifaa vya kielimu na saidizi 413 vikiwemo bajaji, kompyuta mpakato, vishikwambi, emboza machine na vifaa vya usikivu kwa ajili ya wanafunzi wasioona, viziwi na wenye ulemavu na viongozi na viungo katika ngazi ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha elimu ya michezo na mafunzo ya scout katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutoa mafunzo kuhusu namna bora ya uendeshaji wa scout na namna ya kukabiliana na majanga kwa walimu walezi wa scout 100,000 katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Manyara, Kigoma, Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Katavi na Singida. Aidha, imeendesha mashindano ya michezo na sanaa katika vyuo vya ualimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa lengo la kuongeza idadi ya wahitimu katika ngazi hizo. Katika kufikia azma hiyo, yafuatayo yametekelezwa. Imedahili wanafunzi 266,236 katika ngazi ya astashahada ya awali, astashahada na stashahada katika fani za sayansi na teknolojia shirikishi, afya na sayansi shirikishi, biashara, utalii na mipango. Pili, imedahili wanafunzi 90,712 kati ya lengo la wanafunzi 142,150 katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ambapo wanafunzi 428 ni wenye mahitaji maalum. Aidha, imedahili wanafunzi 15,037 katika vyuo 55 vya maendeleo ya wananchi. Tatu, imeanza ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma DTC chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1500 katika awamu ya kwanza. Nne, imeendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera. Na tano, imeendelea na ujenzi wa mabweni mawili katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1536 ambapo ujenzi umefikia 30%. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kufanya mapitio ya mitaala na miongozo ya elimu ya ufundi na mafunzo stadi kwa lengo la kuhakikisha mafunzo yanatolewa katika ngazi hiyo yanaendana na mipango ya nchi na mahitaji ya soko la ajira. Katika kufikia azma hiyo, serikali kupitia Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi imehakiki mitaala 51 kati ya 150 iliyoandaliwa na vyuo vya elimu ya ufundi na kutoa mafunzo ya namna ya upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri kwa wanafunzi 653. Aidha, imeandaa na kuhuisha mitaala 27 ya fani mbalimbali katika sekta tano ambazo ni umeme, magari, mitambo, kilimo na ukarimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini inatolewa kwa vitendo kwa lengo la kukuza na kuendeleza ujuzi na umahiri.
Serikali imeendelea kuboresha utendaji kwa kujenga uwezo wa rasilimali watu katika taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, kuwawezesha watumishi 31 kuhudhuria mafunzo katika ngazi ya stashahada, shahada ya kwanza na umahiri. Vilevile imetoa mafunzo kwa watumishi 1177 wa elimu ya ufundi katika mafunzo ya ufundi stadi kulingana na maeneo ya ubobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha elimu ya juu inatolewa nchini inazingatia sheria na kanuni, miongozo na taratibu na inaendana na mipango ya nchi, soko la ajira na la kikanda na kimataifa, serikali imetekeleza yafuatayo. Imewezesha tathmini ya mitaala 72 iliyowasilishwa na vyuo vikuu nchini na kutoa ithibati kwa mitaala 31. Imekagua na kutambua taasisi 7 za nje zilizowasilisha maombi ya kuanza kupeleka wanafunzi vyuo vya nje ya nchi. Aidha, imefanya ufuatiliaji katika taasisi 14 zinazopeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi na imefanya ukaguzi katika vyuo vikuu 30 kwa lengo la kuhakiki ubora wa utoaji wa elimu ya juu. Vile vile imetathmini na kutambua tuzo 2111 kati ya tuzo 2531 zilizowasilishwa ambazo zilitolewa na vyuo vya elimu ya juu nchi za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa umma unapata taarifa kuhusu utekelezaji wa majukumu ya taasisi za elimu ya juu, serikali imefanya maonyesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, ambapo jumla ya taasisi 74 za ndani ya nchi zilishiriki na wadau 55,000 walihudhuria. Maonyesho hayo yalitoa fursa kwa wananchi kufahamu kazi mbalimbali zinazofanywa na taasisi za vyuo vikuu. Serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na mataifa mengine katika uendelezaji wa elimu ya juu nchini kwa lengo la kuhakikisha wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Katika kufikia azma hiyo, serikali imehuisha hati za makubaliano baina ya Tanzania na nchi rafiki ambazo ni Msumbiji, Algeria, Morocco, Zimbabwe, Poland, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Jumuiya ya Madola. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha utoaji wa elimu na mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini, serikali imeendelea kutekeleza yafuatayo. Imewezesha upanuzi wa maabara ya viumbe hai katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambapo ujenzi umefikia 80%. Imeanza ujenzi wa maabara kuu ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo itatumika kwa ajili ya utafiti na kutoa huduma za kupima sampuli za viwandani. Imekamilisha ujenzi wa kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki na cha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu cha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Mloganzila. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia taasisi ya elimu ya juu imeendelea kutoa huduma za ushauri wa kitaalamu katika kazi za ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali kama ifuatavyo. Imetoa ushauri wa kitaalamu kuhusu ujenzi wa nyumba za Bunge eneo la Kilimani, Dodoma, majengo ya mchapishaji mkuu wa serikali, Kituo cha Taifa cha Kukabiliana na Maafa Dodoma, majengo ya ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya maji na Wizara ya Nishati. Na pia imetoa ushauri wa kitaalamu kuhusu ukarabati wa majengo ya balozi za Tanzania katika nchi za DRC, Rwanda, Oman, Saudi Arabia, Msumbiji, Malawi, Burundi na Marekani na chuo cha ualimu Ndala na Mpwapwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kupambana na athari za ugonjwa wa Uviko 19 kupitia sekta ya elimu iliidhinisha afua tatu muhimu za kukabiliana na athari hizo kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Katika utekelezaji wa mpango huu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitekeleza maeneo matatu ambayo ni kuboresha utoaji wa elimu maalum, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya ualimu na elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha uwezo wa watumishi kusimamia, kuratibu na kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu nchini kwa kutekeleza yafuatayo. Imetoa mafunzo kwa maafisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri 184 za Tanzania bara kwa lengo la kuboresha uratibu wa masuala ya teknolojia na ubunifu, hususan katika kuibua, kutambua na kuendeleza uvumbuzi na wabunifu wachanga nchini. Imewajengea uwezo watumishi 182 kati ya 300 waliolengwa katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kama sehemu ya maandalizi ya kupata ithibati ya viwango vya ubora vya kimataifa, ni International Organization for Standardization ISO certification, na imewezesha jumla ya watumishi 170 wa taasisi zinazohusika na uendelezaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu nchini kuhudhuria masomo ya muda mfupi na muda mrefu katika kozi mbalimbali, ambapo kati yao watumishi 31 walihudhuria mafunzo ya muda mfupi na watumishi 139 mafunzo ya muda mrefu. Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa kazi za ubunifu na matokeo ya tafiti yanatambuliwa kitaifa na kimataifa na kuendelezwa ili kuongeza kasi ya matumizi yake katika kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Katika kufikia azma hiyo, serikali imewezesha bunifu 26 Kuingia sokoni kati ya bunifu 200 zilizoendelezwa na serikali ambazo zilipatikana katika makisatu ya mwaka 2019 hadi 2021. Aidha, imetambua teknolojia mpya 90 zilizozalishwa nchini na hivyo kufanya jumla ya teknolojia zilizotambuliwa kufikia 479 katika kanzidata ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na wadau wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu nchini kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, imeratibu ushiriki wa nchi katika mkutano mkuu wa 65 wa Shirika la Kimataifa la Nguvu za Atomic uliofanyika Vienna, Australia mwaka 2021, ambapo mtafiti Mtanzania ndugu Salum Faki Hamadi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar ZARI alipata tunzo ya uzalishaji wa mbegu bora ya mpunga inayostahimili chumvi na magonjwa. Na pili, imeshirikiana na mradi wa South African Innovation Support ili kuendeleza kazi za ubunifu nchini, ambapo ushirikiano huo umeziwezesha kampuni changa mbili za Fundi App na Examnet kushiriki katika mashindano ya Slash 2021 yaliyofanyika Helsinki, Finland. Kupitia mashindano hayo, mshiriki mmoja ndugu Geoffrey Gervas Kilimwomeshi kutoka Tanzania aliibuka mshindi wa jumla na kupata zawadi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 70 hadi 72 katika kitabu cha hotuba. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO imetekeleza yafuatayo. Moja, imeshiriki katika mkutano mkuu wa 41 ya UNESCO uliofanyika nchini Ufaransa mwezi Novemba 2021. Katika mkutano huo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya tendaji ya UNESCO. Na pili, imefanikisha lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza Afrika kutambuliwa na Baraza la Umoja wa Mataifa na kupewa siku maalum ya tarehe 7 Julai kuadhimishwa kila mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nitoe mwelekeo wa mpango wa bajeti ya wizara fungu 46 na mwaka wa fedha 2022/2023. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa 72 hadi 108 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa inayofanyika katika mwaka wa fedha 2022/2023 itakuwa ni kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 kwa minajili ya kufanya maamuzi kuhusu masuala kadhaa ambayo sera imeainisha lakini hayajatekelezwa. Kwa mfano, sera inaainisha kwamba elimu ya lazima, yani compulsory education, itakuwa ni ya miaka 10, lakini bado tunatoa elimu ya lazima ya miaka 7. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, uchambuzi utakuwa umefanyika na kukamilika kuhusu sera hiyo ili maamuzi yaweze kufanyika kwa utekelezaji. Pamoja na uchambuzi huo, juhudi za kukusanya maoni ya wadau zinaendelea ili maamuzi yatakayofanyika yazingatie maoni hayo na uchambuzi wa kitaalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, mapitio ya sera yatatoa dira ya mabadiliko yanayohitajika katika sheria ya elimu ya mwaka 1978. Hivyo wizara inatarajia kuwa ifikapo Disemba 2022 itakuwa imekamilisha rasimu ya mabadiliko ya mitaala itakayozingatia maoni ya wadau na mwelekeo wa sera ya elimu utakaokuwa umependekezwa. Matokeo ya zoezi hilo yatawezesha uboreshaji wa elimu unaojielekeza katika elimu ya ufundi na ujuzi utakaomsaidia mhitimu kuweza kuajirika na kujiajiri na kuajirika. Mapitio ya sera ya elimu na mafunzo na mabadiliko ya mitaala ambayo serikali inakusudia kukamilisha yataleta mageuzi makubwa ya elimu kupata kutokea hapa nchini. Wizara inatoa wito kwa wadau kuendelea kutoa maoni yao kwa sababu azma ya serikali ni kufanya mageuzi makubwa yanayozingatia matakwa ya wananchi, kuongeza ubora wa elimu, kuwezesha wahitimu kujiamini, kuajirika na kujiajiri na kuwawezesha wahitimu kumudu utandawazi na kukidhi mahitaji ya uchumi wa nchi yetu. Kwa ujumla, masuala yafuatayo yataangaliwa na kuzingatiwa. Moja, mapitio ya sera. Pili, mapitio ya sheria. Tatu, mabadiliko ya mitaala. Nne, mahitaji, yani idadi ya walimu, wakufunzi na wahadhiri. Tano, ubora stahiki wa walimu, wakufunzi na wahadhiri. Sita, mahitaji ya miundombinu na saba, mahitaji ya vitendea kazi. Mambo haya saba ni budi yazingatiwe ili kuhakikisha kwamba mageuzi ya elimu tunayotarajia yatakuwa kweli yanakidhi mahitaji yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mapitio ya sera na mabadiliko makubwa ya mitaala, mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/2023 utajielekeza kutekeleza maeneo ya kimkakati yafuatayo. Kwanza, kupanua na kuimarisha elimu ya ufundi nchini. Pili, kuhimiza uandishi, uchapishaji na uchapaji wa vitabu hapa nchini. Moja ya hatua zitakazochukuliwa ni serikali kulipia gharama za uchapishaji na uchapaji wa riwaya bora kila mwaka itakayoandikwa na Mtanzania ili kusaidia na kuimarisha juhudi za uandishi hapa nchini. Pili, tatu, kutekeleza juhudi za kukuza sayansi hapa nchini kwa kufanya masuala yafuatayo. Kwanza, kutoa ufadhili wa 100% wa kulipia gharama za masomo za chuo kikuu kwa wanafunzi watakaoongoza katika mitihani ya masomo ya sayansi ya kidato cha sita. Pili, kutekeleza ilani ya CCM kutoa scholarship kwa Watanzania watakaofanya vizuri sana katika masomo yao ya vyuo vikuu kwenye taasisi za sayansi, teknolojia na tiba ili kwenda kusoma vyuo vilivyo bora zaidi duniani kama vile MIT. Tatu, kuhimiza utafiti wa kisayansi na tiba katika vyuo vyetu vikuu kwa kutoa tuzo ya shilingi milioni 50 kwa mhadhiri yeyote atakayeweza kuchapisha matokeo ya utafiti wake katika majarida yenye hadhi ya juu kabisa ya sayansi na elimu ya tiba. Nne, kuhamasisha sekta binafsi na wadau mbalimbali kufadhili wa Tanzania kwenda kusoma katika vyuo bora kabisa duniani. Hadi sasa mikakati imeanza kuandaliwa kwa kushirikiana na Bwana Rupin Rajani ambaye yuko kwenye Speakers Gallery pale na wadau wengine ili kufanikisha azma hii. Na kama nitakavyoeleza, tayari benki ya NMB imekubali kutenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi. Nne, kuongeza wigo wa shule za ufundi za elimu msingi na sekondari kwa lengo la kuwajengea vijana wetu stadi na maarifa yanayohitajika katika soko la ajira. Na tano, kuimarisha ujifunzaji kwa vitendo katika taasisi za elimu ya juu kwa kuanza kujenga kampasi za vyuo zenye kujielekeza katika mafunzo kwa vitendo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa maeneo hayo ya kimkakati utaenda sambamba na utekelezaji wa vipaumbele vifuatavyo. Kwa hiyo, sambamba na mapitio ya sera na sheria, serikali itaandaa miongozo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mwongozo wa usimamizi na utawala bora katika elimu katika mamlaka za serikali za mtaa, mwongozo wa kuwatambua na kuwaendeleza wanafunzi wenye vipawa na vipaji katika shule za msingi na sekondari, mwongozo wa usimamizi na ufuatiliaji wa elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi kwa lengo la kuboresha mafunzo na usimamizi wa elimu katika ngazi husika, na mwongozo wa kuanzisha, kukarabati na kuendesha maktaba kwa lengo la kuweka utaratibu unaofaa wa kuanzisha, kukarabati na kuendesha maktaba zote hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wenye sifa za kujiunga katika ngazi mbalimbali za elimu nchini, wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanapata fursa sawa na kuhitimu. Azma hiyo itafikiwa kwa kutekeleza afua mbalimbali ikiwa ni pamoja na moja, itafanya ufuatiliaji kwa lengo la kubaini watoto wote wenye umri wa kwenda shule na kuwapa fursa ya elimu. Pili, itaendelea kuimarisha mazingira ya ushiriki wa wadau katika utoaji wa elimu nchini. Na tatu, itaendelea kuimarisha ushiriki wa mtoto wa kike katika elimu kwa kutatua changamoto zinazomkabili ikiwa ni pamoja na ulinzi aendapo shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na kuhamasisha tabia ya wanafunzi kupenda kujisomea vitabu. Katika kufikia azma hiyo, serikali itawezesha Taasisi ya Elimu Tanzania kuchapa na kusambaza nakala milioni 2 za vitabu vya masomo ya mathematics, physics, chemistry na biology. Vile vile itachapa na kusambaza vitabu vya kimacho na nukta nundu kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wenye uoni hafifu. Serikali itaendelea kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa elimu ya ufundi nchini kwa kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi katika vyuo vya ualimu kutoka vyuo viwili vilivyopo sasa hadi kufikia vyuo 7. Vyuo hivyo vitawezeshwa vifaa, mashine, karakana na walimu wa masomo ya ufundi pamoja na kutoa mafunzo kwa wanafunzi 1000 wa masomo ya ufundi katika vyuo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha na kusogeza huduma za udhibiti bora wa elimu katika ngazi za elimu msingi, sekondari na vyuo vya ualimu, serikali itajenga ofisi 5 za udhibiti bora wa shule katika halmashauri za Pangani, Ubungo, Bunda, Njombe na Tarime na kununua magari 20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza fursa za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, serikali inatarajia kusajili vyuo 20 vya elimu ya ufundi na vyuo 80 vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, na hivyo kuwa na jumla ya vyuo 538 vya elimu ya ufundi na vyuo 830 vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Aidha, itaendelea kusimamia ujenzi wa chuo cha ufundi cha Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha wahitimu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi wanapata ujuzi na stadi kuwawezesha kujiajiri na kuajiriwa, serikali itajenga karakana 6 za uchomeaji na uungaji wa vyuma katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi na huduma vya mkoa wa Manyara, Pwani, pamoja na karakana za umeme, bomba, magari na uwashi katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma cha Kihonda. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika kuboresha mazingira ya kufundisha na kujifunzia katika vyuo vikuu, serikali itatenga maabara 21, itajenga maabara 21, mabweni 19, madarasa 77, kumbi za mihadhara 13, maktaba 9, ofisi 71, mifumo ya maji 4, vituo atamizi 3 na studio 1. Vile vile itakarabati mabweni 11, madarasa 50, maabara 2, nyumba za watumishi 15, ofisi 25 katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu. Aidha, itajenga ndaki ya uchumi na mafunzo ya biashara awamu ya pili katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na ndaki ya uchumi na mafunzo ya biashara katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Kilimo na Teknolojia Butiama. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwaibua, kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu nchini kwa lengo la kuendeleza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika ajenda ya maendeleo. Serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomic itaendelea kuimarisha usimamizi, udhibiti na matumizi salama ya mionzi ya nyuklia nchini kwa kupima na kudhibiti viwango vya mionzi kwa wafanyakazi 264,000 wanaofanya kazi katika mazingira ya vyanzo vya mionzi. Aidha, itafanya ukaguzi katika vituo 120 vinavyotoa mionzi isiyoainisha, non-ionizing radiation. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha uwezo wa ndani wa taasisi za elimu, sayansi na teknolojia na ubunifu kufanya tafiti zenye tija na kutumia matokeo ya tafiti hizo katika ajenda ya maendeleo ya nchi. Katika kufikia azma hiyo, serikali itawezesha kufanyika kwa tafiti 252 katika maeneo ya kipaumbele ikiwemo mazingira, tehama, nishati, kilimo na chakula, utawala na maendeleo, mifugo, biashara na uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mbunge, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa jinsi tunavyofanya kazi vizuri pamoja na mchango wake katika kuandaa wasilisho hili. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu Profesa Eliamani Sedoyeka na naibu makatibu wakuu Profesa James Mdoe na Profesa Caroline Nombo ambao wameongoza kwa umakini na juhudi kubwa timu ya wakurugenzi wakuu wa taasisi na watumishi wote katika kuandaa hotuba hii. Ninawashukuru kwa dhati Global Partnership in Education, United Nations International Children's Emergency Fund UNICEF, United Nations Development Program UNDP, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization UNESCO, United States Agency for International Development USAID, Inter-University Council for East Africa, Human Development Innovation Fund HDIF, Deutsche Akademische Austria DAAD, British Council, Campaign for Female Education, Commonwealth Secretariat, Aga Khan Education Services, Japan International Cooperation Agency, Karibu Tanzania Organization, Korea International Cooperation Agency, Water Aid, Plan International, Tanzania Education Network, Mtandao wa Elimu wa Tanzania, Mo Foundation, Christian Social Sciences Commission na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 493 milioni 4 355 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 533 456 milioni 916 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara, ambapo shilingi bilioni 500 196 milioni 732 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 33 260 milioni 184 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Pia shilingi bilioni 959 547 milioni 439 elfu zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 778 83 milioni 678 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 181 468 milioni 761 elfu fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Sayansi, Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 18 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2 709 milioni 163 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo mishahara ni shilingi bilioni 1 176 milioni 870 elfu na matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 1 532 milioni 293 Elfu kwa ajili ya fungu 18. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima kubwa naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 495 bilioni 713 milioni 518 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.